Akasema hivi, "And I know you have come to listen to me na kuchukua hekima yangu ili hata na nyinyi muweze kubarikiwa katika maisha yenu." Akasema, mimi mnaponiona hivi mnanielewa sana, nimezaliwa hapa na hekima yangu nilianzia wakati nilikuwa high school, when I realized in life I have carried so many things in my heart and in my mind. And I decided not to continue with the same life again. Nikawacha kupigana vita ndogo ndogo, nikaamua kupigana vita kubwa za Mungu. God is good. I stopped fighting small fights. I started fighting the big fight of Christ. Kumaanisha wakati alikuwa msichana katika shule, kila wakati aliangalia akaona walimu wanamdharau, wanakudharau wakupeleke wapi? Akaangalia kwamba hata wakati anaenda kitchen, anaangalia ile ugali imewekewa na kuku, anamwangalia kwa macho mabaya, kwa sababu anaona imekuwa kidogo, hata hujakula, lakini umejiambia kuku anakudharau. Akawaza kuona kwamba mimi nitawachana na hii mambo ya ubinadamu, nimekuja hapa ili niweze kusoma. Na unapompenda mwalimu unapenda hata subject yake. Na wakati alipogundua siri ni kwamba nimeletwa hapa kwa shule so that I can be a great person in life, nikawachana na hii mambo ya kusema ati hatujashiba, mwalimu amenidharau. Na hapo ndipo akatoa walimu katika moyo wake, akatoa kuku katika moyo wake, akaweka Kristo pale, na ndiposa mwishowe katika form 4 akapata A plain. God is good. Exactly, that's what happened. Na pia wakati aliolewa katika ile nyumba akaolewa, akapelekwa na bwana katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Can you clap for our mothers, please? And our dad also. Can you clap for them? Wakati alichukuliwa huyu na huyu mzee, akaenda pale akakuta wazazi wawili ambaye anamwita mother in law and the father in law, na akakuta nyumba nzuri amepatiwa. You know, it is very funny in Africa, kwa sababu huyo msichana alienda pale na the following day akaclaim hii nyumba ni yangu, na sio yeye alijenga. Hata naambia bwana yake shamba langu limefika hapa, na hata hajui title deed iko wapi. Anamwambia hata TV ni yangu, hata hii ng'ombe ni yangu, na mwishowe anamwambia hata wewe bwana ni wangu. Mambo ni mabaya hapa. Na kukaa pale akaanza kumdharau mama in law, baba in law, na baadaye ndiposa akagundua kumbe hawa ni wazazi wangu na sistahili kuwa na adui wowote na huyu mama in law na huyu baba in law, ingawaje hata ninawasikia vibaya pengine kukutana na hawa, lakini singekuwa katika boma hii, ndio waliweza kumlea na kumzaa huyu bwana wangu. Na hapo akasema hii mambo madogo madogo nitawachana nayo, na akaamua kumpenda mother in law na baba in law, kwa sababu alitambua amri ya Mungu inasema mpende mama na baba, miaka yako iwe mingi. Hapo ndio alipata hekima na akaweza kubarikiwa. Na kuanzia pale anakutana na mama in law base, wanaanza kucheka, baba in law wanapendana sana. Na hapo ndipo pahali walikuwa wamekalia katika moyo wake, akawatoa na akaweka Kristo. Ikawa sasa ana urahisi wa kuweza kumtambua Mungu katika maisha yake. Jirani yake alikuwa na kuku anawafungulia saa 11, wanakimbia mbio, wanakuja kwake, na kwake kumbe anawapatia kuku wake ngano na mahindi. Akadhania kwamba jirani wake anajua kwamba kuku wangu ninawapatia ngano na mahindi, anawafungulia mapema ili wakuje wajienjoy kabla wangu sijawafungulia. Akawa sasa anamfanya ndugu jirani wake kuwa adui. Hata ng'ombe wa jirani pia Nyasi na kukula mahindi na mboga, ikawa sasa ni utata wa majirani. Alikuwa baadaye ndio akagundua kumbe hawa kuku wake ni miera tu, kumbe wanaiba ni majogoo tu, ndiposa wanakuja hapa ili wake waweze kupata mayai mazuri. Akakuja kutambua kumbe huyu jirani ni baraka. Akaweza kugundua yale maziwa anayonunua katika dairy ni ya huyu jirani wake, ng'ombe wake anakuja kukula nyasi katika compound yake. Kumbe huyu jirani ni baraka. Na ndiposa Yesu Kristo leo anatuambia mpende jirani yako kama vile unavyofanya nini? Unajipenda. Akatambua ni baraka, na hapo ndipo akamtoa katika moyo wake, na pahali huyo jirani alikuwa amekalia kwa uzito na kwa ugumu, akamweka Kristo. Ikawa sasa wana urafiki tena na yule jirani wake. Ikawa sasa huyu mama ni Mkatoliki, aendi kwaya, anakaa huko nyuma, lakini wakati kwaya inaanzisha wimbo hapo anasema, sikia huyo hata kuja kwa kwaya practice, sikia vile wanaanzisha wimbo vibaya. Kumbe akatambua baadaye, akijiunga na hii kwaya itakuwa bora zaidi, sauti yake inatakikana. Akaweza kutoka pale nyuma, akakuja akajiunga na kwaya, na kwaya ikawa sasa ni kama ile ya Tanzania kwa sababu ya sauti yake nyororo. Na hapo ndipo akawapenda wanakwaya, kwa sababu wengine wanawahukumu, lakini hata hao hawajui kutoa do re mi. God is good. Wapigieni Bwana makofi tafadhali. Akaamua, sitakuwa na hali hiyo ya kuwatesa na kuwahukumu, wacha nijiunge na hao. Wimbo ukiwa mzuri niwepo, wimbo uanze vibaya niwepo. Na mwishoni hiyo kwaya ikawa ya kufana sana, kwa sababu alihitajika hapo. Ikawa sasa pahali kwaya ilikuwa imeketi katika moyo wake, akatoa akamweka Yesu Kristo pale, na ndiposa akamaliza semina yake na kuambia watu, Bwana asifiwe. Wakasema
Amen.
Akawauliza, ni nani hakupita mikononi mwa mwalimu? Jiulize sasa, ulipata nini? Ulipata baya kwa sababu ya kumdharau mwalimu, lakini huyo mwalimu bado anakula kwake. God is good. Asante. Wewe uko wapi? Wanafunzi wote jueni mko pale kwa sababu Mungu ako na mpango. Ni nani hakupita mikononi mwa mwalimu achukue mkono juu? Sisi sote we are product of teachers and that is why I love teachers. Akaenda akasema, ni nani hana wazazi? Mbona tunawabeba wazazi? Mbona tuwatumikie hata wakiwa katika uzee wao? Mbona niwapeleke katika old age homes? Yet mimi wenyewe vile niliwasumbua usiku kwa kuwachafua na kuwalilia na hawakunipeleka katika chumba cha watoto. Tukitaka kuishi vizuri, mpende mama na baba ili miaka yako ifanye nini? Iwe. Akauliza, nani hana wazazi? Achukue mkono juu. Hakuna yeyote alichukua mkono juu, kumaanisha sisi tuko na chemichemi ya baraka. Tunastahili kwenda kwa wazazi wetu na tuwaambie we love you, na hapo ndipo tutaweza kupata baraka hizo. Ni nani hana jirani wake? Nani hana jirani hapa? Na jirani ni baraka kutoka kwa Mungu. Hujawahi chagua jirani kuwa nani, unajikuta tu pale ukiwa na jirani na wewe ukiwa jirani wa fulani, kwa sababu huyo jirani ni baraka. Ndiposa hata katika jumuiya ni majirani, na hapo ndipo Mungu wetu anakujia, kwa sababu anasema pahali wawili ama watatu wanapokutana, mimi niko wapi? Hapo. Na ndiposa yule mama akasema, I never did extraordinary thing. Na hapo watu wakasema wa, na mmoja wa kurudisha shukrani akasema, sisi kuanzia siku ya leo tutaweza kwenda tuwapende wazazi wetu, tutawapenda majirani wetu, na tutawapenda watu wa kanisa, hata kama ni kwaya, na mwisho maisha yetu itaweza kubarikiwa, kwa sababu sisi tutakuwa tumeingiana na Mungu wetu. Mbona huyu mama Jane akafaulu? Ni kwa sababu